Zimeisha kwa jina la Bwana. Akasema mtoto ameamka, akanyanyuka huyu mtoto, akatulia, pa uko sawa? Ndio. Anafungua mlango, kidume kinamletea mama yake, mama chukua huyu hapa. Oh, hayo ndio mambo ya Bwana. Mwanangu, huko mahali hapa kuna Elisha wako yupo. Kama kuna mambo yako yamefungwa hapa, yatafunguliwa leo. Nitaomba staili zote unazozijua na usizozijua, zingine ambazo ni mbaya nitapambana Bwana siku 7 mlimani. Ninabadilisha historia yako. Nitakuombea mwanangu. Wewe mama ambaye unalia, unateseka kwenye ndoa yako, hiyo show niachie mimi na Yesu wangu. Oh, tatizo lako niachie mimi. Nimepewa roho kama Elisha ya kwanza kukutengeneza vizuri, kutengeneza future yako, kutengeneza biashara yako. Yomkini umekopa pesa mpaka umeshindwa kulipa. Mwanangu, leo naanza kurekebisha upya. Nitaomba kama Elisha. Madamu umeingia madhabahuni hapa, historia inabadilika. Wamama sema amina. Kama uko karibu na mama mwingine, gonga naye tano, mwambie Elisha leo anaenda kuomba. Elisha siku 7 anaenda kuomba. Mwanangu, nitabadilisha. Utakohoa zaidi ya mara 3 mara 7. Kila siku ukohozi moja kaa. Jumatatu la pili utakohoa, Jumanne utakohoa. Yule mtoto alikohoa mara 3, mara 3, wewe utakohoa mara 7. Manake cheche za baraka zitamiminika juu yako. Cheche za baraka kila siku ya leo. Jumatatu utabarikiwa, Jumanne utabarikiwa, Jumatano utabarikiwa, Alhamisi utabarikiwa, Ijumaa utabarikiwa, mpaka Jumapili tukikutana hapa itakuwa ni moto. Sema amen. Ndio wangekuwa wamama wa leo ambao wanajua kuvaa madela. Anasema, amekufa mtoto wangu, amefia wapi? Kwa mume wako. Mwanangu, unalikamata hilo dela, unalinyanyua mpaka hapa. Wamama wa leo kama wale watandale, unalikamata dela lako. Sasa siku hizi dela hawanyanyui hivi. Ni ukiona dela imeshikwa limewekwa hapa, ndio shughuli ipo. Watachukua mpaka vingoma, watapiga vingoma du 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 du. Nini wakina Asha Ngedere wanaenda kumpasha mume wa mtu ambaye ameua mtoto wake, tena ni mtoto wa Huseni. Mwanangu, hapa hatuhitaji vijola, hatuhitaji madera, tunahitaji magoti yako yaende mbele za Bwana, yabadilishe historia yako. Hapa hatuhitaji michecheto mwanangu, tunamhitaji Roho wa Bwana peke yake. Oh, asante Bwana kwa ajili ya wamama wa mahali hapa. Hata kama watu wakisema vibaya huko nje, hatunaga maneno, tunanyamaza kimya, tunapiga kimya kimya kama wapelelezi wa wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Na Mungu amekuingiza nchi ya ahadi. Usiogope mwanangu, maana Elisha wako anamjua Mungu anayemtumikia. Elisha wako anamjua Mungu anayemuomba. Hatuombi hapa kwa masiala, ndio maana tunafunga zaidi na zaidi, maana tunajua mateso uliyokuwa nayo yanatosha. Sema amina. Gonga na jirani yako mwambie hii shughuli ya leo ni kazi nzito, lakini Mungu anaimaliza. Mtoto kafia wapi? Shambani. Shambani bibi yangu.
Shambani. Shambani.
Ai, mwanaume yuko busy tuna mipunga kule. Jamani, mahindi.
Anataka zake nanguja na ngani nanguja.
Hao leo mama wameamua kucharuka. Mwanangu leo mama ambaye uko mahali hapa, Mungu akupe hasira ndani yako. Aliyekuumiza balaa liwe juu yake. Usimtazame yeye, tunatazama Yesu. Aliyekusagia meno balaa liwe juu yake. Usimtazame yeye, tunamtazama Bwana. Maana Mungu ndiye anajua mapito yako mama. Sema amen. Sasa sikiliza, yule mwanamke mwenzenu alikuwa jasiri, hata akiwa anapita kwenye shida asemi. Sio ika shida tu kidogo, jamani, serikali za mitaa kale kidogo, unafunga mdomo, unang'ang'ana kama Hana na Yesu kwenye maombi, unamwambia Mungu nisaidie. Hata kama mtoto wako unaona ana hali mbaya, usianze kuhangaika kuwapigia ndugu za mume wako. Hata kama mume wako alikimbia, wewe mlete madhabahuni peke yake, mwambie Bwana, madhabahu hii ni mlima ambao Elisha yupo, ninabadilisha historia ya watoto wangu. Utakuta mambo yanaanza kubadilika automatically, maana kinywa cha nabii ni sheria. Ninabadilisha mambo yote kwa jina la Bwana. Hata kama nisipokuwepo mwanangu hapa mahali hapa, ukija mwenyewe ukikanyaga kwenye madhabahu hapa, huu ndio mlima wa maombi, watu wanaomba. Hata kama nisipokuwepo, nguvu za Mungu zipo, uwepo upo, baraka zipo, miujiza ipo. Mwanangu, hapa damu ya Yesu itanena mema. Sema amen. Hai. Marufuku kwanza kuambia watu mambo ya siri ya ndani yako. Punguza umbea mama, mwambie Yesu mambo yako.
Biblia inasema, hebu tupige picha wakati naenda kumalizia, tupige picha tu za kawaida. Sasa yule mama ndio kamfungia mtoto wake ndani, sawa? Vuta tu hiyo picha. Kamfungia mtoto wake ndani na amekufa. Sasa yule mama anajua kabisa hiki chumba ni cha nabii, alafu kamfungia, labda funguo ziko mbili, mama anayo moja na baba anayo moja. Alafu anaenda kwa nani? Kwa nabii. Alafu yule baba angekuwa na gairi kule sasa shambani kwamba hebu ngoja nikaangalie mazingira nyumbani, mtoto, mbona mama amekuja mwenyewe bila mtoto, ingekuwaje? Umewaza hivyo? Ndio baba angekuwa anajibeba sasa, anafika nyumbani. Shayo, anakuta Shayo hayupo. Nani hayupo? Mtoto nani? Sasa tumuite nani? Hapa niko na kina Ima wengi. Ima! Anakuta Ima mbona hapa hayupo? Anaingia kwenye chumba cha mtoto anakuta tu vinguo pale. Anachomoka pale anaingia kwenye chumba cha nabii, anapanda. Hapo anakakuta katoto kamekufa. Unadhani huo mziki hapo ndani ungekuwaje? Nani angesema ndio amemuua huyo mtoto? Ni baba, ni mama au ni nabii? Na mbona amekaa katika chumba cha nabii? Au huyu mama angesema jamani, mashosti, huyu mtoto nimempata kwa tabu, twendeni 1 2 3 twende tukamsute mme wangu, na ndoa leo inavunjika kwa sababu mimi mwanamke ni tajiri. Akili alinyamaza kimya. Wakaenda, kamwambia mme wangu, naomba nikamuone nabii. Huyu mwanamke ana akili sana. Hata kama mme wako ni choka mbaya, mpe heshima, utaona vitu vinapaa. Kama kipindi hicho mimi napita kwenye mapito magumu, sijui nifanye biashara gani, naomba Mungu na Mungu anisemeshe. Wachungaji wote wamenikataa. Pastor Mary kaamka ananizumu kwenye kitanda, akasema hivi, wewe nikufananishe na mwanaume au mwanaume suruali? Hiyo kitu ilinichoma, kuja huku kuja huku, niliona kama nimeshindwa. Na nilipoanza kumuuliza Mungu baada ya mapito kuisha, Mungu akaniambia nilikuwa namtumia ili akutengeneze kwenye njia yako. Kwa sometimes wa mama, maneno yenu makali kwa wanaume ni bora zaidi. Oh, hamjanielewa. Ngoja nijipigie makofi mwenyewe. Sio bora tu mpaka na vidole. We mwanaume mwanangu atakata vidole hivyo. Tumia akili na hekima. Mamlaka ya mwanamke sio kupigana, iko hapa kwenye mdomo. Bibi anacheka, si ni kweli bibi?
Eh.
Ha, tuone sasa na mimi tupigane sasa, tupigane. Yesu nakuweka pembeni, wewe utacheza si mtindimba hapo. Nyamaza kimya. Mume wako anakuzingua, mkamate jina lake na picha yake, lete madhabahuni. Mwambie kwanza ninapiga nguvu zake za uzazi zile zitulie kwanza, doze doze. Ndio kesi ya kwanza hiyo. Umeona hiyo shughuli? Ya pili, namnyamazisha kimya anione kama simba. Usisahau kutangua hilo neno, kwa sababu wakikuona simba mwanangu, mwisho wa siku atakuchukia daima. Kwa hiyo siku nyingine unafunga sema anione simba, siku nyingine unafungua sema anione kama malkia. Sema, jamani leo mke wangu umekaje? Mbona niko vile vile. Unalala na gauni refu juu mpaka chini mpaka miguu haionekani.